J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Na ndio maana unamuona
Na unafikiri ni kwa nini watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba wachezaji kutoka Zanzibar walikuwa walegevu?
imani zao tu. Imani zao, lakini wakiangalia historia ya mpira tangu kina Abdi Kasim Babi, Zanzibar inatoa wachezaji wakubwa wazuri. Lakini kwa sababu kuna watu hawataki kuheshimu wenzao, ndio mambo haya yanapokuja. Kuna watu hawataki kuheshimu wenzao. Umetolea mfano, umesema mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba Simba msimu huu itakuwa bingwa.
Yani Yanga.
Yanga kwa sababu imeifunga Kagera 2 hawezi kuwa bingwa. Ni kuto kumheshimu mtu. Lakini kama utawaheshimu wa Zanzibar, safari hii Zanzibar inatuheshimisha, Zanzibar inatupeperushia bendera ya Tanzania.
Sasa kwa nini timu za Zanzibar zinaondolewa mapema sana kwenye michuano ya kimataifa, hususan kama mfano JKU tu juzi hapa imeondoshwa tu mapema?
Uwekezaji, uwekezaji.
Lakini sio sababu ya ulegevu.
Sio bora, uwekezaji. Ukitaka ubora, Ibrahim Bacca katoka timu gani?
JKU
Faisal Salum katoka timu gani?
uko Zanzibar.
Mudathiri katoka wapi? Emu wazungumzia wachezaji kwenye ligi yetu.
Sasa unakemea nini chama cha soka cha Zanzibar kifanye nini?
Wafanye namna ya kuiboresha ligi yao.
Ya vipi?
Wafanye namna, watajua wenyewe kama wataleta wawekezaji sawa. Lakini kuna namna Wazanzibari wanatakiwa uipandishe hadhi ligi yao. Haiwezekani timu kama ya Simba inabaki kwenye shirikisho mpaka sasa hivi afu JKU wanabaki kule.
Ukiwa unamaanisha JKU nzuri zaidi kuliko Simba?
Ni kweli? Kwani kuna Zanzibar, kuna Mlandege, kuna JKU.
Ndio.
Simba la Mlandege wamecheza finali ya Mapinduzi.
Ndio.
Nani kapasuka?
Simba Sports.
Na Simba hiyo kapasuka, Chama yupo ndani. Simba hiyo imepasuka, Miquissone yuko ndani. Tunakwambia Zanzibar kuna timu nzuri. Shida Zanzibar ni wawekezaji. Kama wakiruhusu ligi yao watu wawekeze, itakuwa ligi namba 2 kwenye bara la Afrika. Kwa sababu leo hii ukitafuta beki bora wa ligi ya NBC anatoka Zanzibar. Ukitaja kiungo alofunga mabao mengi kwenye ligi ya NBC anatokea Zanzibar.
Unazungumzia Faisal Salum hapo Toto.
Hey,
Hivi kutoka kwa Faisal Salum Toto pale Yanga kwenda Azam ilikuma?
ni mchezaji mzuri.
Kama Dosa yani.
Ni mchezaji mzuri Faisal.
Uliumia.
Ni mchezaji mzuri. Wewe unatakiwa utosheke kwamba Faisal ni mchezaji mzuri.
Unatamani arejee tena Yanga?
Faisal anatamani kucheza kila timu.
Wewe hapo sasa Dosa.
Mimi natamani Faisal acheze kila timu, eza Yanga, eza Simba, eza Ulaya.
Kurejea Yanga.
Hakuna timu ambayo haitamani kuwa na Faisal Salum. Achana na propaganda zinazozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hakuna mchezaji mzawa mwenye thamani, mwenye uwezo kama Faisal Salum. Talented ya mpira. Anaufanya mpira kwa rahisi. Kama mliwahi kumwangalia kina Xavi, kina Iniesta, kama muangalie Faisal. Yaani yule ingekuwa yuko Spain. Sasa hivi ndio ingekuwa mrithi wa kina Xavi Faisal Salum. Anaubonda vibaya mno.
Sawa. Mambo mengi tumezungumza Dosa. Uongozi wako wa kina, kwa maana ya Rais Engineer Saidi amefanya mambo mengi sana. Ungetamani kitu gani akifanye hivi sasa na Yanga ikiwa inafanya vizuri zaidi? Jambo ambalo unaona kabisa mimi Dosa natamani kumwambia Engineer Hersi afanye. Maana huu ndo msimu ndo kwanza, kama ligi kuu ndo mchezo wa kwanza tu umepigwa. Katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa tayari ashamuondosha hapa Vitalo ya Burundi. Unamwambia nini Engineer Hersi Saidi ambaye ni rais? Nini afanye?
Mimi binafsi siamini kwamba Engineer Hersi kuna mtu anamshauri juu ya kusajili wachezaji. Siamini kwamba Engineer Hersi kuna mtu alimshauri bwana nenda kamchukue Djigui Diarra. Yeye mwenyewe ana jicho. Yeye mwenyewe anajua kitu gani nifanye ili Yanga ikue. Ametuhakikishia kwamba baada ya miaka mitatu mitano Yanga itakuwa klabu namba 1 kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, jambo lao ni moja tu, waendelee kumuunga mkono, waendelee kumsupport rais wa klabu ya Yanga. Engineer Hersi amepata dhamana ya kuwa mwenyekiti wa vilabu kwenye bara la Afrika. Akitokea Mtanzania na kwenda kumkosoa, itabidi aikosoe chama chote cha CAF. Ni mtu mwenye maono, ni mtu ambaye anafahamu anachokifanya.
Leo hii kama sio Engineer Hersi Said, sisi tusingekuwa na chama. Kama sio Engineer Hersi Said, sisi tusingekuwa na Stephane Aziz Ki na Dickson Job. Tusingekuwa nao. Lakini umeona Engineer Hersi alivyoitengeneza klabu ya Yanga. Yanga sasa hivi inazungumzwa kwenye bara zima la Afrika. Na ndio maana ukimsikia msemaji wa Vitalio ya Burundi alimaliza maneno. Anasema ukiniambia unitajie mchezaji bora kwenye klabu ya Yanga, akamtaja Engineer Hersi kuwa number 1. Alafu akampa nafasi ya pili akawa Ali Shabani. Wamejua kuibrand klabu ya Yanga. Zamani alikuwa tunajificha mashabiki wa Yanga, lakini sasa hivi hata usiku mnene
Sasa wewe unatamani nini afanye? Ndio swali langu ambalo nimekuuliza.
anachotamani afanye.
Wewe hapo unatamani nini afanye cha kuongezea pale? Ambacho unakiona pale Hersi afanye.
Vipo vingi. Lakini kama alivyotuahidi atatujengea uwanja, huo ndo tunasubiri. Na naamini kwa uelewa wake, kwa uwezo wake tunakwenda kumiliki uwanja. Ndio maana nikakwambia sisi mashabiki na wanachama wa Yanga tunachotamani kwa Engineer Hersi, wengi wanatamani tuwe na uwanja, lakini tumpe muda. Tunaweza tukamlaumu Engineer Hersi, mbona KMC timu ndogo imejenga uwanja? Lakini klabu kubwa inatakiwa kifanya jambo basi ile jambo lio la kihistoria. Sijui mnaelewa ndugu zangu wa JR. Kwa hiyo tumpe nafasi, tumuunge mkono. Tunatamani mambo makubwa yafanye zaidi zaidi ya uwanja. Lakini bado tunataka Engineer Hersi aiendelee kuishika klabu yetu kuwa namba 1 kwenye bara la Afrika. Tumechoka kutawaliwa na Waarabu. Na naamini ndani ya miaka mitatu hii Engineer Hersi atakwenda kutuweka pale kwenye chati ya klabu bora kwenye bara la Afrika.
Sawa, malizia kwa neno lolote kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans wote ambao wanakutazama hivi sasa. Waambie neno lolote.
Wajisajili, wajisajili. Wajisajili tu. Kitendo cha kumiliki Chama, Zizi, Dickson Job, DG Diarra, Shomari Kibwana, Nickson Kibabage sio jambo dogo. Kuna timu inatamani kuona wachezaji wetu, lakini wamekosa nafasi hiyo. Wamekosa nafasi hiyo. Kwa maana hiyo, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga waendelee kuipa support timu yao. Wataipa vipi support yao? Tunaona katibu mwenezi wa klabu yao ya Yanga kila siku anapiga kelele juu ya klabu inahitaji wanachama. Nyinyi waandishi wa habari ndio wa kupaza sauti. Hivi vilabu vinaendeshwa na pesa. Pesa itapatikana wapi? Ni kila mwanachama, kila shabiki wa Yanga kuipa support timu yake. Wataipa support vipi? Shabiki kuwa mwanachama, mwanachama kulipia kadi yake.
Kadi yake.
Huo ndo kazi ya wanachama.
Ndio utaratibu.
Mambo ya kununua jezi ni jukumu la kwao, bado mashabiki wanalo. Kwenda uwanjani bado. Tunajivunia tuna timu bora. Huwezi kawa una chama alafu ikawa wewe shabiki huna kadi ya wanachama. Huwezi kawa una beki bora, big brain Dickson Job. Hatumzungumzi sana. Hatuzungumzi sana, lakini huyu wachambuzi watatusaidia juu ya Job.
Sawa.
Wachambuzi watatusaidia juu ya Job. Kuna siku waweke mjadala maalum wa kumdiscuss Dickson Job.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Wawe Wasafi, wawe Clouds, wawe Media EFM, wakae tu jamani, leo tunataka kumdiscuss Job. Kesho tunataka kumdiscuss nani? Ibrahim Bacca. Tunajivunia sana kuwa na watu. Lakini yote kwa yote, ndugu zangu wa J&R Mtita, tupo katika mashindano ya kimataifa. Tarehe 4 national team ya Tanzania inacheza. Nyinyi waandishi mnatakiwa mpaze sauti juu ya mashabiki wa Tanzania. Juu wa Tanzania tarehe 4 tunahitaji kwa wingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nyinyi waandishi mnatakiwa mtoe matangazo kila baada ya dakika kwamba TFF imetoa utaratibu wa kuingia uwanjani. Viingilio ni rafiki. Shilingi 2000 inampeleka mtu kwenda kumuona Dickson Job. Shilingi 2000 unakwenda kumwangalia Feisal Salum Feitoto. Kila Mtanzania awe na jukumu lake.
Unafikiri kwamba Watanzania wamekosa uzalendo na timu yao ya taifa, namna ambavyo unavyozungumza Dosa?
Inawezekana sana.
Watu wamekosa uzalendo. Sababu ni nini?
Sijajua sababu ni, lakini inawezekana mwemko, inawezekana shirikisho la soka Tanzania TFF linakosa hamasa kwa mashabiki wao. Nyinyi ndugu zangu wa J&R Mtita, leo Simba na Yanga kuzungumzwa zaidi sababu ya maafisa habari.
Lakini hapo TFF
Afisa habari amelala. Tanzania ina zaidi ya watu milioni 60.
Lakini kwenye milioni 60 kuna watu milioni 30 wanatumia mitandao ya kijamii. Kuna milioni 30 nyingine hawatumii mitandao ya kijamii. Ikitokea afisa habari wa TFF anaandika andiko kwenye mitandao ya kijamii, vipi kuhusu hao wengine ambao hawana mitandao ya kijamii? Mwambieni atoke.
Azungumze.
Haende kwenye vijiwe jamani, wa Tanzania mnahitaji nini? Tulicheza mechi dhidi ya Morocco hapa. Mpaka hamasa imetolewa na rais wa nchi. Tena baada ya kuweka kiingilio bure. Nyinyi mnakumbuka?
Na hapo ulipomgusia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, unamwambia nini au unaongeleaje katika upande wake namna ambavyo anavyo support sana katika upande wetu wa michezo?
Kwanza tunamheshimu sana. Yeye ni mwanachama namba 1 wa michezo kwenye nchi ya Tanzania. Kama alivyoweka goli kule kwenye vilabu, huku kwenye national team tunataka goli. Atuwekee hata 200,000 wachezaji wetu wapate motisha. Tunakwenda kucheza na timu bora kwenye Afrika, Ethiopia. Nyinyi Ethiopia mmeiona ilivyocheza na nani? Na South Africa kwenye mashindano ya AFCON. Wamewapa upinzani na naamini Ethiopia alitolewa kwa penalty. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano aone ni namna gani atatupa motisha kwenye timu ya taifa. Lakini kabla ya rais, afisa habari yuko wapi? Kwa nini waandishi msikae na afisa habari mwambie jana tupite hivi, tupite hivi, tupite hivi, tupite hivi?
Anapata kazi ngumu kwa sababu nyinyi mnavipenda vilabu vyenu vya Simba na Yanga peke yake.
Tunavipenda kwa sababu chachu. Kwa sababu watu waliopewa dhamana wavisemee wanajichanganya.
Mmechagua sana kuipenda sana Simba na Yanga.
Hapana.
Yaani taifa mmeitupa.
Tunaipenda Simba na Yanga kutokana ni timu za Tanzania. Hatuipendi Simba na Yanga kwa sababu kuna chama, kwa sababu kuna Chefan Maloni, hakuna. Tunavipenda vilabu kwa sababu ni vya Kitanzania. Mbona hatuvipendi Madrid?
Wapo wanaopenda.
Tunaangalia, kuna kupenda na kuangalia.
Mpaka kitu kipende mpaka kitu ukiangalia si umekipenda.
Hapana. Unaweza kitu umekutana nacho kwenye TV ukakiangalia. Lakini nimuombe sana afisa habari wa TFF, ndugu yangu mzee wetu Mario Ndimbo. Ana kazi kubwa ya kufanya. Mechi tarehe 4. Nafikiri itakuwa siku ya Jumatano kama sikosei. Bado atoke Jumatatu, Jumanne, Jumatano asubuhi, aende kwenye vijiwe. Aende kwenye media wahamasishe wa Tanzania. Wameweka shilingi 2000 lakini bado Watanzania watakwenda kwa sababu ya hamasa.
Na bwana Dosa, umezungumza mambo mengi na nafikiri bado yako mengi na hatutamaliza hapa Dosa. Malizia hii. Mapumziko ambayo umepewa Young Africans hapa inaweza ikawajenga nini kama timu? Malizia.
Wachezaji wamekwenda kwenye national team na nafikiri miongoni mwa timu ambayo imepeleka wachezaji wengi kwenye nchi ya Tanzania ni klabu ya Yanga. Wachezaji wazao wachezaji 7, wachezaji wa kigeni wachezaji 7, jumla wachezaji 14. Naamini huko walipo bado wanaenda kufanya mazoezi kama kawaida. Hata hao waliobaki bado wanakiamsha. Yanga ina wachezaji zaidi ya 30. Na viwango vya wachezaji wa Yanga wana ukariba. Neno ukariba unalielewa vizuri, vinakaribiana. Kwa naamini tuna mwalimu bora, tuna technical staff nzuri. Hawa waliobaki naamini anakwenda nao vizuri, anawapa tizi, anawapa mazoezi, maisha yanakwenda.
Asante sana Dosa.
Asante sana ndugu zangu.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, uliyemsikiliza hapo na kumtazama ni Dosa, mwanachama shabiki wa Young Africans. Amezungumza kwa uchungu sana, lakini yeye dukuduku lake ukilitazama ukilisikiza vizuri halipo kwa Yanga. Liko pale shirikisho la soka la Tanzania TFF. Afisa habari Clifford Mario Ndimbo, kwa nini atoki kwenda kuwaambia watu timu ya taifa? Anamshauri kwamba atoke ndani akatembea hata vijiwe azungumze, timu ya taifa imelala, watu hawana miemko, watu hawana muemko na timu ya taifa. Siongezi wala sipunguzi, alichokizungumza Dosa kinatosha. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe, na hii unaitazama hapa ni TV ya Ushindi, J&R Mtita TV. Jukumu lako ni moja tu, kusubscribe, comment hapo na kulike. Unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa J&R Mtita TV. Asante na wakati mwingine.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 Kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.